Ya kwanza nashukuru zani Uvira kwetu tunazoea sana kwa kusukuma ku viongozi afanye kazi. Sasa mimi wakati niligundua mhistoria kwa kuwa mairie inafanya miaka 7 sasa iko kama mairie inajulikana kihalali, nikasema hapana, miaka 7 na mtoto wa miaka 7 mtoto mwanapaswa kama mtoto mkubwa, sababu miaka 7 mairie ishafanya jambo gani na mairie ishafanya nini? Nikasema hapana, tuite wakuu viongozi watuambie mimi miaka 7 alifanya nini na mimi miaka 7 ni mambo gani ilikuwa magumu, wapi walishindia ili tupate kupeleka mbele. Na ingine kwa wakati nikapenda nijue vision gani wako na lengo gani kwenye tuko napenda tubebe pour que sasa tufika mdiza mairie itakuwa ishafika nafasi gani.
Na tuseme activité ilifanyika leo na tuambie kwa ufupi évaluation, les critères, ma critères ya évaluation ilikuwa nini, na après kupata tuseme ile ma résultat ya évaluation utazifanya nini ama utazipeleka nafasi gani?
Tulifanya evaluation, tulievalue. Sasa ni kwangu sasa ndaikala kwa niko na staff, tunaikala fasi moja, tuna kote kote kwa kote, kia tunaangalia mairie sur 100% balipatia mairie pourcentage ngapi ba participants. Après pale sasa itakuwa ni jukumu letu sisi na mimi ndaenda kumuona mheshimiwa maire de la ville, mheshimiwa Kifara Kapenda Kiki na muonyesha voilà kulikuwa table ronde mkartier nombre 1 mairie ilipata pourcentage kama na hivi. Ni Yesu ataangalia ni wapi kuna piko madhaifu ili apate kuboresha zaidi, na ni wapi kwenye piko udhaifu ili apate kutumika kwa kasi, na raia inataka nini kusudi apate kufanya kuitumika kwa nguvu.
Na ndani ya ukumbi kuna watu fulani ambao wenye walikuwa permis kufanya évaluation, angalau kuna wale wengine ambao waliparticiper lakini hawakufanya évaluation. Utuexplique ilikuwa ni juu ya nini? Kuna échantillon fulani ambao mumeifanya?
Okay, nashukuru. Na kwa kufanya enquête huko maforme mingi ya échantillon. Mais échantillon nilifanya mwe wasema ni échantillon aléatoire ndio nilifanya. Juu ilikuwa kila mtu mpaka participer, tulikuwa na échantillon ya 90 personnes. Na ile cible ya 90 personnes ikakuwa ikajulikana na ikafanya evaluation na kivyangu naona ni vizuri.
Tuseme na français wala tuachie tu hapo. Eh? Ah, hapana comme vous voulez, tunaulizaga
Ni kwa watu ngapi ambao walikuwa breveté katika
Ndio en fait tupatia brevet batu 67 ndio watu tupatia brevet mu madomaine tofauti.
Na critère gani ambayo imewapelekea kwa ajili ya kuwabreveter?
Ndio nashukuru sana mie kivyangu Uvira tunajuana sisi sote. Kuna wale watu wanapatiaka watu mabrevet kwa kulenga kitu fulani, lakini nilipatia brevet ziziko zina mérite kila mtu. Kuna pika mtu mwenye unakuta ni mganga amefanya mule secteur ya kiganga vitu vizuri, tukampatia brevet. Unakuta mtu ni pasteur mule secteur pastoral anafanya kazi mzuri, tukampatia brevet. Il y a des meilleurs politiciens pendant ce temps basaidia mairie madomaine tofauti tofauti, tukapatia brevet.
Lakini mu secteur ya media hatukuona mwenye alikuwa breveté, yani mu secteur yetu si hatukufanya vizuri.
Pour dire vrai, na kusipokuwa mnafiki, media mmefanya kazi kubwa sana kwa sababu mairie ya Uvira ijulikane. Ila kuna kitu ambapo nimeepuka na kile mnajua, ningepatia mtu mmoja ingeniletea vurugu, lakini na mimi niko mtu najua brevet zitafikia, lakini najua ni namna gani zitawafikia.